Niharibia na yule, tutaonana habari.
Mmekosa kazi ya kufanya nyumbani kwenu. Ngo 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 ngo. Unataka nikupe? We mtoto, utaupaka huo. Tena kwambia hapa kwangu ndio umeyatimba. Umeyatimba na umeyatimbilia ndugu yangu. Ole wako. Nikusikia mdomo wako kwa kwingine. Nimekutana na Bi Msela, siko na hivi nikikusikia. Baba ukiniona sura yangu hii, miesha. Mbwa wewe.
Unanitisha bwana.
Naomba nisaidie. Usiposaidia atanisaidia nani mwingine? Naomba nisaidie, niko chini ya miguu yako na kuomba.
Wewe na wewe hata unihurumii bwana. Nihurumie bwana, mimi mtoto mwanamke mwenzio bwana, nategemewa. Oh, naona mimi napigwa midude kule. Midude inauma ile, wewe unachukulia poa hizo. Sema ndo kwa hivyo tu nimezaliwa mwanaume, inabidi nikaze. Isionekane mikazo zero. Sawa, ngoja nikajipange. Mimi sikubali hii haishi mpaka iishe.
Ukindo, hivi unajua ndugu yangu msiba ueleweki kabisa.
Kwa sababu kutokueleweka ile inajulikana. Na tangu asubuhi jambo lilipotokea na tangu muda ambao mimi nimefika mpaka sasa hivi nimefikia hatua nimechoka. Yaani hatupumziki, hatukai, hapapoi. Hapa bado hata hatujaanza kupanga ratiba za mazishi. Yaani ndio kwanza harakati za kumhifadhi marehemu.
Ukindo, nimefikia stage nimekutana na mauzauza mpaka nikaona ngoja tu nimwambie shangazi mimi niachane na huu msiba. Lakini shangazi akanambia kuwa niendelee tu kupambana. Ila hey, hapa patatokea msiba ndani ya msiba.
Nini tena kingine?
Ukiachana tu na kupigwa juju, kuna muda niliingia chooni kwenda kujisaidia. Lakini kipindi natoka tu nikakutana tena na yule jamaa ambaye aliniroga. Na akanambia kuwa nikijitekenya tu atanifanyia kitu kibaya zaidi ambacho alinifanyia.
Nikwambie kitu. Kwa jinsi ninavyoona mimi, hawa wamejipanga. Na kuna kitu wanakifanya na wanakijua. Kwa hiyo inaonekana dhahiri kuwa jinsi ambavyo sisi tunawaingilia na kutaka mambo mengine yaende kama taratibu za msiba zinavyokuwa, upande wao kuna vitu tunaviharibu. Ila kuhusu huyo bwana, kuanzia sasa hivi niachie mimi, nitajua cha kufanya nini.
Sawa.
Tukomae, tuhakikishe tunamstiri ndugu yetu kwanza. Tukishamaliza mazishi, hayo mengine yataendelea.
Wewe si uliniambia utanionyesha? Sasa nimekuja unionyeshe. Siku moja kamdomo katakuponza.
Sikiza nikwambie. Wewe kwanza ni kigoli. Unitishi kwa jambo lolote lile. Mimi ndio Simba na Masimba, iwe nyumbani au ugenini.
Zabizabina uliokosa kutolewa barua. Ulijua na mikwala yako mimi nitakuogopa? Mimi ndio nyani ngwengwe ngulu man buffeto. You are last man together from me Kolongaze chone. Nishapambana mapambano 62. Nilotoka suluhu moja tu kwa ajili mamake alikuwa anaumwa. Nikamwonea huruma, amwaye akamwangalia hospitali. Sasa wewe leo umejikanyaga.
Yaani wewe msichana una kielele wewe. Una kielele sana yani. Eh? Hivi wewe ni mganga kienyeji ama daktari? Aliyokutuma ukamtibia yule mgonjwa ni nani? Eh? Kama umekuja kwenye msiba njoo kwenye msiba, acha umbea wako. Na ukiwa mbea wewe, mimi nitakuonyesha. Alafu wewe kama mganga, mimi mwenzako mganga wa kienyeji. Ukileta umbea wako kwenye msiba hapa, mimi nitakuonyesha. Alafu kitu kingine, wewe kama mganga wa kienyeji, mimi mwenzako ndio mwenyewe. Najulikana kote hapa. Sijui wewe kama nani. Wewe kama kibaraka tu hapa. Sasa lete mdomo wako na umbea wako, mimi nitakufunga.
Sio kuwaingilia tu, na msipokuwa makini hata huo msukule nitaubeba. Nahitaji nikusaidie, lakini ninachohitaji kutoka kwako ni kitu kidogo sana. Nahitaji uaminifu wako. Endapo ukiniamini, nitakusaidia kutoka kwenye hili tatizo. Sijui umenielewa? Kumbe una upwiru. Yaani unataka kuchukua ingali bado una utamu wako. Haya, kaa chini.
Kwa nini ulitoka ndani mbio vile? Uliona nini?
Nilipokuwa nachota maji Nilihisi kuna kitu kimedondoka nyuma yangu. Nageuka na kitizama, sijaona chochote kile.
Sasa huo ni uoga tu. Yaani hapo kilichotokea umejitisha. Sawa, japokuwa wahenga wanasema mtu aking'atwa na nyoka akiguswa na jani anaruka, lakini wewe umezidisha.
Lakini jamani, kuna msemo ambao unasema kwamba mkiujua huu kuna wengine wanaujua huu. Kipindi mimi nazunguka nyuma ya nyumba, huwezi amini, nimemkuta Bimsela na mwenzie wakiwa wameinama chini wanachimba kwamba kuna.
Wewe si mbea wewe? Eh? Mimi nilikwambiaje wewe? Nilikwambiaje? Ina maana umedharau. Mdomo wako mrefu kama chuchunge eh?
Mimi sijasema chochote lakini.
Hujasema eh? Sasa mimi nataka leo nikunyoshe ili siku nyingine ukome huo mdomo wako kuongea ongea. Huo mdomo wako unolopoka lopoka nataka niufungilie mbali.
Oya, wewe nilikwambiaje?
Aliniambia niondoke.
Sasa mbona bado upo? Unanitafuta nini?
Kusema ukweli brother, yani kuondoka na mimi natamani kuondoka. Lakini nikijaribu kuondoka tu najikuta niko pale pale. Sijui shida ni nini.
Hayo matatizo mimi hayanihusu. Matatizo ni ya kwako. Sasa hii ni mara ya mwisho na kuelekeza kwa utaratibu. Ondoka katika eneo hili nisikuone tena. Nikikuona kwa mara nyingine, sintaongea tena kwa maneno, bali nitafanya vitendo.
Yaani unaambia niondoke, niliondoka. Lakini nikizunguka tu kidogo najikuta niko pale pale. Alafu na mama yule mama mwenye msiba aliniambia kwamba nisije nikaondoka hapa mpaka msiba unaisha. Ana jambo na mimi. Yaani mimi nahisi yani yule mama atakuwa ni kama sio mchawi, atakuwa ni mwanga.
Sawa, sasa nisikilize. Kuna kitu nimeanza kugundua. Endelea kubaki msibani, ila nahisi kuna tatizo lipo, inabidi tuangalie tunalitatua vipi. Lakini kitu kimoja tu, nisije nikakukuta tena na yule binti.
Ako sio mambo yangu tena.
Jamani sasa hivi hey, tuwe tunakomesha tu. Mtu akita kidomodomo chake unamfunga mdomo wake. Kuna mvulana mmoja yeye alikuwa na mdomodomo balaa. Nilishamkanya nikamwambia bwana, mimi sipendi mdomo wako. Sitaki nikusikie mdomo, lakini alikuwa hajanielewa. Si nilimsikia na bwabwanja bwana na mwenzake sijui Bimsela sijui na nini. Hey, we kilichomkuta. Nikamwambia sasa sikiliza, wewe si una mdomo kama chuchunge, ngoja unufunge mdomo. Shap! Mdomo wake mpaka leo haongei. Ndio kazi ilobaki, au sio ndugu yangu?
Umefanya vizuri sana.
Yaani hiyo ndo dawa yao.
Safi sana.
Ila kwa sasa hivi kuna tatizo kwetu.
Kuna tatizo gani tena? Nini?
Wewe nani amekufanyia hivyo?
Kaja kwa kasi sana katika maeneo yetu. Sasa hey, nikimkamata nitamuonyesha kama sisi ndo wakubwa wa mji huu. Pole sana mdogo wangu.
Nashukuru sana.
Wewe ndo unajifanya kielele kuingilia mambo sio kuhusu. Kama ulimweza yule sio mimi. Sasa nisikilize. Nakupa muda mchache. Lile jeraha lio limepona. La sivyo nitakachokufanya tusije tukalaumiana.
Nahisi unalijua hili tu. Kuna jambo lingine nalifanya, na endapo nikilimaliza utaelewa na maanisha nini. Alafu na kuonea huruma sana, yaani kwa jinsi ulivyo inaonekana kwenye uchawi bado kabisa.
Jamani, ana nini huyu kijana?
Ilimtokea tu ghafla. Alikuta akadondoka chooni.
Poleni sana. Sasa naona umeingia katika anga zangu. Ninachokitaka kwako, nipe zile kucha ulizochukua bila kuchelewa. Nipe zile kucha.
Ni kucha zipi unazozungumzia? Mimi nimefanya kwa upande wangu, Na wewe kama unaweza fanya, acha kubobwaja bobwaja. Alafu nahisi unakijua hii kitu. Kaa kwa kutulia. Kuna kitu kizito kinakuja.
Ni mtoto mdogo sana kwangu. Yaani wewe uko hapa tu. Sasa basi. Sasa hiki ni kisiki cha mpingo. Unachokitaka utakipata.